Ifahamu kanuni ya 1% na jinsi ya kuitumia. Imeandaliwa na Godius Rweyongeza na kusomwa na Fadhil Kirundwa. Ikiwa ndo mara ya kwanza unajiunga na channel hii, naomba usiache kubonyeza button ya subscribe hapo chini na kengele iliyoko mbele yake ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa pale nitakapokuwa nimekuwekea ujumbe mpya kila nitakapoweka. Sasa tuendelee na makala yetu hii ya leo. Kanuni ya 1% ni kanuni ambayo ukifahamu utaishi maisha mazuri na utafanya makubwa kwa nguvu kidogo sana. Yaani kama utakuwa unagusa tu mambo yanajipanga yenyewe. Vijana wanasema mambo itakuwa ni kugusa tu. Kulingana na kanuni hii ni kwamba kila siku kwako inapaswa kuwa ni siku ya kukaa kwa 1% tu. Kama umeweka malengo basi siku ya leo yafanyie kazi kwa 1% na kesho yafanyie kazi kwa 1% nyingine. Hivyo hivyo na kesho kutwa na siku zifuatazo. Baada ya muda hizo siku moja moja zitaunganisha nguvu na hizo 1% moja zitaungana na kuleta matokeo mkusanyiko ambayo ni makubwa. Kama una biashara, kila siku ikuze kwa 1% tu. Leo ongeza bidhaa fulani ambayo watu wanahitaji ila hawapati kwako. Kesho boresha huduma kwa wateja. Kesho kutwa hakikisha hesabu za biashara zipo sawa na kadhalika. Baada ya muda, nguvu ya riba mkusanyiko itafungamana na kutengeneza kitu kikubwa. Kama upo kwenye mahusiano, unaweza kuitumia hii pia kuboresha mahusiano yako na kufanya nyumba yako kuwa mbingu hapa duniani. Kila siku ifanye kuwa siku ya kuboresha mahusiano yako. Siku ya leo boresha mahusiano yako kwa 1% tu. Leo unaweza kuandika barua ya kumpongeza mwenza wako kwa kupika wali mzuri. Mapenzi ni matamu sana. Kesho unamletea zawadi ya hereni. Kesho kutwa ukampa muda kuongea na wewe ili atoe ya moyoni. Kwa vyovyote vile, hakikisha kila siku unakuza mahusiano yako kwa 1% tu, basi inatosha. Je, unataka kusoma vitabu? Tumia kanuni hii hii katika usomaji. Kila siku soma kurasa kadhaa. Kurasa hizi zitakuongezea maarifa na kukufanya uwe bora kila kunapokucha. Tembelea website yangu ya www.songambele.co.tz kujipatia kitabu cha bure kabisa. Unataka kuamka mapema? Anza kesho kuamka saa 12 kasoro dakika 1. Kila siku amka dakika 1 kabla ya ile ya jana. Kama kesho ukiamka saa 11 na dakika 59, kesho kutwa amka saa 11 na dakika 58, utajikuta una uwezo wa kuamka muda unaotaka wewe. Nenda katembelee kwenye website, tumekuwekea makala ya kuamka asubuhi na mapema na njia ambazo unaweza kuzitumia kuweza kuamka asubuhi na mapema. Unataka kuandika kitabu? Andika maneno 500 kila siku. Kwa mwezi utakuwa umeandika maneno zaidi ya 15,000. Maneno 500 sio mengi sana, ila ukiandika kwa siku 30, mkusanyiko wake ni mkubwa sana. Unataka kufanya mazoezi? Tumia kanuni hii hii. Leo anza na push up 1. Kesho kutwa piga push up 3. Unaona inakuwa rahisi. Alafu ukipiga push up 1 mwenyewe utaona aibu. Utasema ngoja leo nipige 2, nipige 3, nipige 4. Unakuwa hautumii nguvu kubwa. Unaitumia nguvu kidogo ila unafanya mabadiliko makubwa. Hivi kweli hata muda wa kupiga push up 1 unaokosa kweli? Hapana, huwezi kuukosa. Alafu ukienda kwenye website nimekuwekea makala ambayo inakuelezea kuwa huwezi kumkodisha mtu wa kupiga push up. Nenda kaisome. Tuendelee sasa. Unataka kujifunza lugha mpya? Anza tu kwa kwenda dukani na kununua daftari ya kutumia kujifunza lugha. Kisha kila siku ujifunze neno moja. Kwenye kitabu cha Kutoka Umaskini Mpaka Mafanikio cha Eric Shigongo, ameelezea alivyokuwa akijifunza misamiati kidogo tu ya Kiingereza kila siku na hatimaye akawa mbobevu kwenye Kiingereza. Hakuna kitakacho kushinda. Kitu kimoja ni kwamba kuna uamuzi usipofanya leo, muda utapita na utaishia tu kujuta kwa nini hukufanya uamuzi. Usipoanza kuweka akiba leo, miaka 10 ijayo utakuwa bado unalia kuwa hauna mtaji. Sasa si bora tu uanze kutumia hii kanuni ya 1% kwa kuanzia leo? Usipoandika kitabu chako leo hii, miaka 10 ijayo utakuwa unalalamika kuwa ulikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi ila hujaandika. Mimi sitakuvumilia. Ndio maana leo nimekuambia mapema ili uanze kuchukua hatua. Kuna mzee mmoja alikuwa na ndoto ya kuwekeza kwenye kilimo cha miti tangu miaka 1990. Hakufanya hivyo kwa sababu alikuwa anahairisha kila mara. Vijana walikuja kupanda miti miaka 2005 na sasa hivi wanakula matunda. Yeye anaishi kwa kusema tu, bora ningepanda miti miaka hiyo. Sitaki uje kujuta. Chukua hatua kuanzia leo hii, inawezekana. Muhimu, kama unataka kuachana na tabia mbaya, amua tu kuwa unaachana nazo mara moja. Usiache pombe kwa kanuni hii ya 1%. Usiache sigara kwa kanuni ya 1%. Uzinzi pia nao usiache kwa kanuni hii ya 1%. Hivi vitu amua tu kwamba unaachana navyo, na muda uliokuwa unatumia kufanya hivi vitu vibaya utumie kufanya vitu vya maana vitakavyo kujenga. Je, Wewe leo utaamua kuitumia kanuni hii ya asilimia 1 wapi? Ifanyie kazi sasa. Ili kuweza kujipatia nakala za vitabu vyangu vya Kiswahili, kujifunza kuhusu uandishi kutoka kwangu au kutengenezewa blog yako kitaalam, tuwasiliane kupitia simu namba 0755848391. Kwa huduma za ushauri, maswali pamoja na bookings, tuwasiliane kupitia email ya songambele.smb@gmail.com. Hakikisha umesubscribe, kulike, kucomment na kushare. Umekuwa nami rafiki yako wa ukweli Godius Rweyongeza. Imesomwa na Fadhil Kirundwa. Asante.